Hello, hi. Leo tutajifunza kutumia Microsoft Word. Somo hili litakuwa katika mfululizo wa video kadhaa ambazo zote kwa pamoja zitakufanya uwe mahiri katika kuitumia Microsoft Word vizuri ipasavyo. Baada ya somo hili pia tutajifunza product nyingine za Microsoft Office ikiwemo Microsoft Excel, PowerPoint na nyinginezo kadhaa. Hivyo nakuomba ubonyeze alama ya subscribe iliyopo hapo chini ya screen yako ili usikose kujifunza pamoja nami. Katika video hii tutajifunza basics za Microsoft Word ambazo bila shaka zitakupa mwanga mzuri katika safari yetu hii ya kujifunza Microsoft Word. Naam, unaweza kujiuliza unawezaje kufungua hiyo dokumenti yako ya Microsoft Word. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa ambapo ndo unaanza kujifunza namna ya kutumia Microsoft Word, basi usipate shida. Kuna njia kama mbili hivi ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kufungua dokumenti yako. Njia ya kwanza, unaweza ukaja hapa kwenye start bar, ukibonyeza hapa basi utaandika tu neno Word. Ukiandika tu neno Word, unaona hapa neno niloandika mimi liko chini hapa, basi Word 2016 hii ndio version ya Microsoft Word inayoitumia. Kwa hiyo utafika wakati ukibonyeza hapa itafunguka dokumenti yako na utaanza kuandika. Lakini pia unaweza ukaifungua kupitia hapa kwenye taskbar. Hii inaitwa taskbar. Kwa hiyo unaweza ukatumia taskbar hapa kufungua dokumenti yako, lakini dokumenti hapa inakaa endapo kama utaipini. Mimi nimeipini ndio maana unaiona hapa. Mimi nitaifungulia hapa. Naam, dokumenti yangu inafunguka. Hapa kuna vitu kadhaa ambavyo nataka nikutambulishe ili uweze kuvifahamu. Hapa upande wangu wa kulia unaona kuna template tofauti tofauti. Hapa kuna template tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia kulingana na mahitaji ambayo upo nayo kwa wakati huo. Inategemea kitu gani unakiandaa. Kwa hiyo unaweza ukazitumia template zikakusaidia, zikakupa mwongozo namna ya kuandaa hicho kitu unachokiandaa. Upande wangu wa kushoto kuna document kadhaa hapa. Huu upande wa kushoto ni document ambazo nimezifanyia kazi hivi karibuni, kwa hiyo zote zinakuwa zinajipanga katika huu upande wa kushoto. Na endapo kama utakuwa unafanyia kazi dokumenti fulani ambayo unataka kila wakati unapokuwa unaingia uendelee kuifanyia kazi, labda una document unaifanyia kazi lakini hujamaliza kuifanyia kazi, basi hapo unaweza ukaipini, kila unapokuwa unaingia yenyewe itakuwa ya kwanza. Kwa mfano tuchukulie hii ndio document ambayo mimi naifanyia kazi na bado sijaimalizia. Kwa hiyo unaweza nikaipini, nikibonyeza kwenye hiki kialama hapa cha pini, yenyewe unaona ipo juu, na kila wakati nitakapofungua document yangu yenyewe itakuwepo hapa juu, ili nirahisishie, kwa sababu kuna muda unaweza kukuta hapa kuna document nyingi zimejipanga, lakini mimi nataka kila nitakapokuwa naingia nikute hapa mwanzoni, unaipini. Na kama utakuwa uhitaji hiyo inatokea hapa mwanzoni pia, basi una unpin, ukibonyeza hapa inakuwa inajipanga katika mpangilio wake wa kila siku. Sasa katika hizi unazoziona hapa ambazo ni template tofauti tofauti, sisi tutaingia kwenye blank page, hii blank document ambayo haina kitu, yani hakuna design yoyote ambayo imefanyika kwenye document yetu. Hii ndio tunaanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na wewe utakuwa utaingia hapa, utabonyeza hiyo, itafunguka hapa. Document yetu tayari imeshafunguka. Nataka nikutambulishe baadhi ya vitu vilivyopo hapa. Naam, hizi unazoziona hapa juu, hizi ni tabs, hizi ni tabs, na katika kila tab mojawapo ina ribbon ya kwake. Kwa mfano hii home tab ndio ambayo ribbon yake ndio hii unayoiona hapa. Hii ndio ribbon ya home tab. Lakini ukibonyeza hapa kwenye insert unaona kwenye ribbon kuna badilika. Umeona hapa panabadilika, kuna vitu vyake vingine. Hii ndio ribbon na hizi huku juu ni tabs. Kwa hiyo utakapoweza kwa design utaona na hapa chini panabadilika vile vile. Kwa hiyo hii unaona hapa muonekano wote hapa chini, hii ni ribbon na hizi huku juu ni tabs. Na ukumbuke kwamba kila tab ina ribbon yake.
Hapa home tab na ribbon zake ni hizi unazoziona. Lakini pia hapa hapa katika ribbon pia kumegawanyika katika magrupu. Kuna group kwa mfano hapo unaona kuna group la font, hapa kuna group la paragraph, hapa kuna styles. Umeona kuna magroup katika ribbon. Kwa mfano ukiwa unataka kudili na mambo yote yanayohusiana na font, ina maana wewe utakuja kwenye hili group la font. Ukiwa unataka kudili na paragraph, ina maana utakuja hapa ndio unaweza kuseti paragraph zako kwenye hili group la paragraph. Hapa unaweza kuseti paragraph katika style tofauti tofauti za hizo paragraph. Lakini pia hapa ni styles, na wake unaweza kuweka style tofauti tofauti katika hiyo document yako, maandishi utakayoandika, kuna style tofauti tofauti ya hayo maandishi utakayokuwa. Na kwenye hizi group hapa unaona kuna hivi vimstari hapa. Hivi vimstari vinaonyesha kwamba kuna vitu vingine ambavyo hapa havionekani, lakini pia vipo kwenye hili group. Kwa hiyo endapo kama unahitaji vitu vingine vinavyohusiana na fonti ambavyo hapa havijaonekana, ukija hapa ndani unaweza ukavikuta na ukafanya customization vile ambavyo wewe unahitaji ufanye. Nafikiri tutadiscuss zaidi katika huko mbele, tutadiscuss tena zaidi kwenye vitu. Hapa napo ni hivyo hivyo, kuna vitu ambavyo havijaonekana hapo mwanzo katika hii listi ya hapa, lakini pia vipo ndani. Ndio maana naonyesha kwamba hapa kuna kitu na hapa pia kuna vitu ambavyo havijaorodheshwa hapa kulingana na nafasi. Naam, hapa tunaanza kuandika ili tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukazitumia hizo features zinazoonekana hapo katika document yetu. Kwa mfano naweza tukaandika skills for librarian. Yeah. Yani hapo naweza tukaandika ujuzi ambao librarian atakuwa nao, takiwa kuwa nao. Hii ni kama mfano ili tu uweze kuelewa jinsi gani tunaweza tukaitumia Microsoft Word vizuri. Kwa mfano hapa nimeandika hivi, labda nataka nianze kufanya customization kwa katika hii title yangu. Hapa nime highlight. Unaweza uka highlight kwa namna mbili. Namna ya kwanza ya ku highlight, kwa mfano hii ni line moja, kwa hiyo naweza nika highlight line kwa kutoa nje kasa yangu kama unavyoona, na nikabonyeza mara moja tayari nimesha highlight. Au pia naweza mimi hapa natumia mouse, kwa hiyo naweza nikabonyeza kwenye hii tunaita left button, alafu nika highlight kama hivyo, lakini pia naweza hapa nika triple nikabonyeza mara tatu pia nikawa nime highlight yote. Yaani hapa uki double click unakuwa ume highlight neno moja, lakini uki triple, yani kubonyeza mara tatu kwa mkupuo una highlight hilo neno zima. Kwa mfano hapa umeona line nzima nime highlight kwa kubonyeza mara tatu, au kwa njia nyepesi zaidi unaweza ukabonyeza nje au hapa hapa tu ka highlight hivi. Kwa hiyo ukitaka ufanye style yoyote either font au chochote unachotaka kufanya, kitu cha kwanza lazima uhakikishe una highlight hiyo sehemu ambayo wewe unahitaji kuifanyia marekebisho yote unayotaka kuyafanya. Kwa hiyo mimi hapa nime highlight maneno yote hapa, nataka niongeze fonti iwe kubwa. Fonti tunakuja kwenye hili group la font. Kumbuka kwenye hili group la fonti hapa kuna font size, kuna font style na kuna font size. Mimi nataka niongeze size, ukubwa wa haya maneno. Kwa hiyo unaona hapa font size ni 11. Mimi nataka niongeze yawe makubwa. Kwa hiyo unaweza ukaongeza maneno haya kuwa makubwa. Unaona kadri ninavyopitisha hapa maneno yanakuwa makubwa. Umeona hiyo njia ya kwanza, lakini pia njia ya pili naweza nikatumia haya maneno. Naona hapa kuna A na hii hapa A. Nikitumia hii hapa ya kwanza hapo, unaona nasema increase font size, maanake uongeze ukubwa wa Haya maneno. Kwa hiyo nitakapokuwa nabonyeza hapa, unaona huku namba zinaongezeka. Unaona hapa namba inaongezeka, maana yake inakuza hilo neno. Umeona? Hey, hapo font size imekuwa. Lakini kwa mfano pia unahitaji labda kubadilisha na font style, kuna style tofauti tofauti. Unaona hapa kuna style ambazo unaweza ukazitumia, unachagua style ambayo unataka kuichagua. Hapa zipo style nyingi ambazo unachagua wewe, utakayochagua ndio utakayoiweka hapo. Lakini pia unaweza kubadilisha rangi katika maneno. Kwa kama mimi hapa naweza nikaamua neno hili nilibadilishe rangi, basi unaweza ukalibadilisha rangi. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukaja na unachagua rangi yoyote ambayo unaitaka na neno linabadilika rangi. Unaona neno hilo limebadilika rangi. Rangi yoyote unaweza ukaamua kuweka, inategemea na vile ambavyo unahitaji. Umeona? Ndio. Na labda unataka utengeneze listi ya kitu fulani na unataka uweke katika mfumo wa namba labda. Kwa mfano hapa nataka nitengeneze listi ya hizo skills ambazo labda natakiwa kuwa nazo. Labda naweza nikaandika hizo listi hapa, si ndio? Lakini sasa nataka hizi zijipange katika mfumo wa namba. Umeona? Kupo na namba moja, namba mbili, namba. Nataka ziwe katika mfumo wa namba. Unawezaje kuweka katika mfumo wa namba? Unaweza ukaziweka katika mfumo wa namba hizi hapa zilipo kwa hapa ambapo tayari nimeshaziandika. Unaweza ukaziweka katika mfumo wa namba kupitia katika hivi unapoona hapa kwenye ili group la paragraph. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo unaweza ukaamua katika mfumo wa namba, weka katika mfumo wa bullet. Kwa mfano nikiweka katika mfumo wa namba, hizi zinakuwa katika mfumo wa namba, namba moja, namba mbili. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba utakapobonyeza enter unataka kuandika kitu kingine hapo chini, namba zenyewe zinajiongeza zenyewe kabisa automatic. Umeona? Kwa mfano hapo naweza nikaongeza kitu hapo, labda umeona, niongeza kitu na hapo namba zimekuwepo. Na kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba ikitokea nimefuta kitu hapa, nimefuta labda tuchukulie nimefuta hii au nichukulie nimefuta namba moja hapa juu, nikifuta automatic yenyewe inajirekebisha mfumo wake wa namba, unabaki hivyo namba moja na namba mbili. Na pia kama unahitaji hapa kuwepo na mfumo wa bullet, pia unaweza ukabadilisha kama kawaida, una highlight chochote unachotaka kufanya, kisha una highlight. Ukisha highlight hapo unachagua kama ni bullet, kuna bullet tofauti tofauti hapa, unaweza ukachagua kama ni hizi, kama ni namna hii, kama ni aina hii au ni aina hii. Chochote kile ambacho unakitaka ndicho kinachokuwa. Na kwa mfano unahitaji mfumo huu, basi unakuja hapa unachagua chochote ndicho kinachokuwa. Kwa hiyo wewe vile ambavyo utakuwa unapenda iwe, unakuja unachagua hapa na hiyo staili inakuwapo kama vile ambavyo wewe mwenyewe unafanyaje unahitaji hapa kwenye. Na kwa mfano labda hapa kwenye communication skills nataka nielezee zaidi communication skills, basi hapa nitabonyeza enter. Nikishabonyeza enter kama hapo nataka kuiwekea matawi ya hiyo communication skills, basi utakuja hapa kwenye indent. Hii indent inakusaidia kupiga hatua moja mbele zaidi ili uweze kuielezea hiyo communication skills. Kwa mfano nikibonyeza hapa, umeona kinachotokea, imeniletea, nimepiga hatua moja mbele zaidi, lakini imeniletea nafasi ya kuweza kuielezea hiyo communication skills zaidi. Labda naweza nikazungumzia nikaongeza vitu hapa, kwa mfano kama hivi, niandike herufi ndogo na kwa mfano kama hivi, si ndio?
Naweza nikazungumza labda si ndio? Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii indent inakusaidia kupiga hatua moja mbele, lakini pia na hii inakusaidia kupiga hatua moja nyuma. Kwa hiyo kama unataka kuielezea point kiundani zaidi, itakusaidia increase indent itapiga hatua moja mbele, lakini decrease indent itarudisha hatua moja nyuma. Kwa mfano hapa nikibonyeza hivi, unaona hiyo imerudi nyuma, lakini nikibonyeza hapa inaenda wapi? Inasogea hatua moja mbele. Kwa hiyo hii ndizo kazi yake, itakusaidia sana hapo. Jambo lingine hapa ambalo nataka nikuoneshe, kama unahitaji kupangilia listi yako katika mfumo wa alphabetical order, yani majina yako yajipange kwa kufuata herufi, yani katika mfumo wa A B C mpaka mwisho, kwamba unakuwa katika mfululizo ambao unaostahili, kwamba alphabetical order. Kama ni hivyo basi, kitu ninachokifanya hapa, unaona hapa nimeandika Juma, Hasani, Musa, Huseni, Jabir, Nasibu, Andrea, Joseph na Ayubu, lakini nataka hivi jipange katika mfumo wa alphabetical order. Na unaweza kukuta una listi ndefu sana unataka kuipanga na utapata shida jinsi ya kuanza kuchambua jina gani lianze, jina gani lifuate. Microsoft Word inafanya hiyo kazi kwa niaba yako, kwa hiyo hata usipate tabu. Cha kufanya wewe unaandika listi yako na kinachofuata ni hizi hatua ambazo nakuonesha hapa. Hatua ya kwanza ni ku highlight hayo majina kama nilivyofanya mimi hapa. Baada ya hapo unakuja hapa kwenye A to Z, unaona hapa kwenye hii alama hapa kwenye hii paragraph ya, ukishakuja hapa kwenye alama utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, wewe hapa njoo chagua field, kwa sababu hizi zipo katika field. Chagua field. Ukishachagua field, basi hakuna kazi nyingine, ninaweza okay, umekubaliana na unachokiona hapa, jina la A ndio limekuwa, majina ya A yamekuwa ya kwanza, limefuata J, J na M. Kwa hiyo hapa imeshajipanga katika mfumo wa alphabetical order. Na kitu kingine ambacho nataka nikuoneshe pia hapa ni namna ya kuweza kuweka table katika dokumenti yako. Namna ya kuweka table katika dokumenti yako. Unaweza ukaweka table. Table unaiweka katika hii tabs ya insert hapo juu, unapoona hapo kuna insert. Kwa ukibonyeza hapa katika hii ribbon hapa utaona hapa neno table. Kwa hiyo unaweza uka insert table kupitia hapa. Hapa unaweza ukafanya mambo mawili table, lakini hakikisha kitu cha kwanza kabisa unajua sehemu gani unapoweka table yako. Kwa mfano ni hapa ndo table yako inakaa. Kwa hiyo ukija hapa unaweza ukachagua tu kwamba table yako labda unaweza ukainsert tu table kwa namna hii, ni rahisi tu, ikawa tayari imeshakaa table. Inategemea kwamba una column ngapi na row ngapi, unachagua. Lakini pia unaweza uka insert table, unaweza uka insert table kwa namna nyingine, unaweza uka insert table kwa namna nyingine, ukaja hapo kwenye table, lakini usitumie hizi hapa, wewe ukaamua ku insert table hapa. Unaona anasema insert table. Ukibonyeza hapa, wewe hapa unachagua tu kwamba unataka number of columns ziwe ngapi, columns ziwe ngapi. Labda mimi nataka column ziwe tano hizo hapo. Je, row nataka ziwe ngapi? Labda row nataka ziwe nane. Basi kinachotokea hapo ukibonyeza inakuja hapo number of column na number of row. Row ni hizi kutoka juu, hizi hapa ni row kwamba kutoka juu, yani hapa ni hesabu na row ngapi? Na row ya kwanza, row ya pili, row ya tatu. Hizi hapa, hizi ndio row hizi hapa ambazo hapa nimesema ziwe nane. Kwa hiyo ukihesabu hivi vyumba kutoka hapa kuja chini vitakuwa nane. Huku nilisema viwe vitano kwenda kulia kwa sababu moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa hizi moja, mbili, tatu, nne, tano hizi ni column, na hizi za kushuka chini ambayo hii ni row ya kwanza na hii hapa row ya pili na hii row ya tatu, na ukihesabu hizi zitakuwa row nane. Umeona?
Na hapo unaweza kufanya customization, unaweza kuirekebisha hii table katika mfumo tofauti tofauti kama unavyoona hapa juu. Unaweza ukaamua kuiweka katika muonekano tofauti tofauti ambao wewe unahitaji uwepo wa muonekano. Utachagua hapo muonekano tofauti tofauti ambao unahitaji table yako iwe inaonekana, na humo ndani unaweza pia ukaamua ukitaka labda unaweza customize kama hivi, unaweza ukaamua kuirekebisha vile ambavyo wewe mwenyewe unataka. Labda kuna mambo unataka viwe vikubwa zaidi, vingine viwe vidogo, umeona? Ehe, unaweza ukafanya hivyo vile ambavyo wewe mwenyewe unapenda iwe, basi ndivyo ambavyo itakuwa mfumo kama huo. Basi hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaweka table yako, na humo ndani unaweza ukaandika chochote unachotaka kuandika, chochote unachotaka kuandika unaandika humo ndani. Nafikiri mengine mengi zaidi tutazidi kuyaona mbele katika masomo ambayo yanafuata, tutakuelekeza vitu vingi zaidi, lakini hapa ni mwanzo tu na kuelekeza jinsi gani ya kuweza kuweka table. Table unaweza kuweka kwa mfumo kama huo hapo. Kitu kingine hapa nataka nikuoneshe namna ya kuweka line space. Yani kuna kwenye hii paragraph hapa unaona kuna line space. Kwa hiyo kutoka mstari mmoja na mstari mwingine kuwepo na nafasi gani, ndio nataka nikuoneshe jinsi gani ya kuweka. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachoweza kufanya kama tayari umeshaandika document yako, umeshaandika tayari kila kitu, unataka uset line space, basi uta highlight hiyo paragraph yako ama document yako yote, alafu utakuja hapa kwenye paragraph, kwenye hii group ya paragraph, unakuja hapa line and paragraph spacing. Unaona line and paragraph spacing. Kwa hiyo hapa sisi tutachagua line space yetu iwe ngapi? Iwe hiyo 0, 1.0 au 1.15 ama hapa 1.1, 1.5, unachagua kulingana na vile ambavyo wewe unaona inakufaa. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kuweka line space. Line space hapa ndipo unapoweza kuweka kulingana na mahitaji ya kwako. Ndio. Pia unaweza ukaamua kuseti paragraph kama unavyoona hapa paragraph. Kuna wakati labda unahitaji paragraph mistari yote iwe sawa. Unaona kama mstari kidogo umezidi, mingine imeingia ndani, lakini wewe unahitaji yote iwe sawa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa unachokifanya hapa, hii uta highlight hii paragraph yako ama kazi yako yote, unataka zile line zote zifanane urefu, si ndio? Kwa unachokifanya hapa, unakuja hapa kwenye paragraph, umeona hii ni right, maana yake imeanzia yenyewe, imeanzia kushoto kwenda kulia, na hii ni center. Hapo ukitaka ukiweka kitu kikae katikati, basi kama unataka paragraph yako iwe katikati mistari yake, unaona yenyewe imekuwa katikati, ambao mstari wa mwisho umekuja kuanzia katikati hapo kama unavyoona. Lakini labda unataka iwe right, ianzie upande wa kulia huku paragraph yako ndio inakuwepo hivyo. Lakini hii ni justify ambayo unataka mistari yako yote inyooke, yote inyooke na iwe line moja, mingine isiwe mirefu, mingine mifupi. Kwa hiyo ukibonyeza hapa mistari yote inakuwa sawa kama unavyoona hapo, mistari yote ni sawa, maneno yote yamefuatana, tofauti na hii ambayo unaona hapa kuna nafasi kidogo, huu ni mrefu kuliko hii mingine iliyofuata hapa chini, inakuwa tofauti. Kwa hiyo paragraph zako unaweza ukaziseti hapa, kama unahitaji iwe hiyo, basi utaiseti hapo, ndivyo inavyokuwa. Pia labda unahitaji kuweka picha kwenye dokumenti yako hapa, na kama unahitaji kuweka picha kwenye hii dokumenti yako, basi moja kwa moja utakuja hapa kwenye insert. Hapa utachagua kuweka picha. Kama picha zipo kwenye kompyuta yako, basi utaingia hapa, lakini kama unataka kuchukua picha online, utakuja hapa online, hakikisha upo una access na internet.
Utaingia moja kwa moja utachagua picha ambayo unataka kuweka, lakini mimi nataka nichukue picha ambayo ipo kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo nitakuja hapo moja kwa moja nafungua hii picha ambayo nahitaji iwepo hapo kwenye dokumenti yangu. Umeona hii picha hii hapa inaonekana kama jinsi hivi inavyoonekana. Lakini hii picha hapa ilipo unaweza nikaidesign ikaonekana katika muonekano tofauti kupitia hapa kwenye Microsoft Word bila kuiweka katika software nyingine yoyote ile, labda Adobe, Photoshop ile. Hapana, hapa hapa napitia katika Microsoft Word. Hapa wananipa machaguo ya kuweza kuidesign hii picha iwe katika muonekano tofauti tofauti. Nafikiri unaona kinachoonekana hapa, lakini unaweza ukaendelea zaidi kutafuta picha yako unataka iweje, unaweza ukachagua hapa. Machaguo yapo mengi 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 sana, tegemea na chaguo ambalo wewe unalihitaji. Kwa mfano labda mimi nachagua picha yangu iwepo hivi hapa ilipo, na hapo wanakupa chance ya kurotate kwamba unaweza ukaigeuza hii picha ikawa imegeuka katika migeuzo tofauti tofauti. Na kitu kingine hapa ambacho kwenye picha nataka nikuoneshe pia, hapa kuna artistic effect ambapo unaweza ukapata effect tofauti tofauti ya hii picha. Kwa hiyo unaweza ukachagua effect tofauti tofauti ambazo wewe unahisi zinakufaa, ambazo zitakufaa katika kazi yako. Unaona hapa kuna effect zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Utachagua ile ambayo unaona inakupendeza ndio ambayo utaitumia. Kwa mfano mimi nimechagua hiyo, lakini pia ngoja nipunguze ukubwa wa hii picha kidogo. Naam, nipunguza ukubwa wa hiyo picha. Lakini hapa pia naweza nikaamua kuchagua hii picha yangu ionekane vipi katika hizi paragraph. Kwa mfano picha yangu hiyo hapo, nataka umeona hapa ilipo sasa hivi kuna, unaona hili neno limeanzia in the revolution, limeanzia hapa. Unachagua hii picha muonekano wake uweje. Umeona, unaweza ukachagua picha ikawa juu ya maandishi, au unaweza ukachagua picha inaweza ikawa nyuma ya maandishi, au unaweza ukachagua vyovyote kama unavyoona hapa. Umeona picha imehama hapo hivyo. Kwa hiyo kuna machaguo tofauti tofauti ambayo unaweza ukayachagua na picha yako ikawa inakaa kulingana na vile ambavyo wewe unataka ikae kupitia hapa. Hapa ndo kuna machaguo mbalimbali ya vile ambavyo unataka picha yako ionekane. Unaona, kama unataka ionekane hivyo basi inaonekana hivi kama jinsi ilivyo. Wewe tu utakuwa unaangalia machaguo mbalimbali ambayo unahitaji hapa leo tofauti tofauti ambazo utahitaji picha yako ionekane katika hiyo kazi yako. Kitu kingine ambacho nataka nikuoneshe kwa siku ya leo ni spelling and grammar, thesaurus na word count, jinsi ya kuzitumia hizi. Hizi zinapatikana katika tabs ya review hapa, na kazi yake ni kwamba kwa mfano unataka kutumia kuangalia kama document yako hii kuna umekosea grammar, umekosea spelling, basi unachokifanya utakuja hapa kwenye spelling and grammar. Kama kuna grammar umekosea kuandika spelling, basi itakuonesha, lakini hapa hakuna kilichokosewa, manake hii document yetu iko vizuri. Lakini pia labda kuna baadhi ya maneno ambayo unatamani yasiwe yanajirudia rudia, unakuta umeandika labda challenge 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 na una mbadala wa neno challenge, basi hayo unaweza ukayapata kwenye thesaurus. Kwa hiyo ukija ukibonyeza kwenye hii neno challenge hapa na ukija kwenye thesaurus kupata mbadala wa neno challenge, synonym yake. Kwa hiyo ukija hapa utapata ile neno challenge, unaweza ukapata encounter. Umeona maneno haya hapa, ambao unaweza ukaangalia neno gani ambalo linaweza likawa zuri ukalitumia. Umeona, na ukalitumia kulingana na sentence yako hapo.
Challenge ya encounter. Umeona today. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaamua ukatumia neno encounter, labda lile neno encounter badala ya challenge. Kwa unachokifanya utakuja kwenye encounter, una right click alafu una insert. Kwa hiyo neno hili lililokuwepo challenge hapa linafutika, linakuja neno hilo encounter. Labda restrict, nini neno restrict unataka uliondoe hapa, utafute mbadala wake. Kwa hiyo unachokifanya kama kawaida utabonyeza hapa kwenye restrict, unakuja kwenye thesaurus inakuletea hii hapa contain, impede, inhibit. Labda unaweza ukasema mimi nataka nichukue neno hili badala ya restrict, unaamua uchukue inhibit. Basi hii ndio kazi ya thesaurus. Kuna baadhi ya maneno ambayo unaweza ukawa unatamani upate synonym zake, lakini wewe huyajui, basi Microsoft Word itakusaidia katika kukutafutia mbadala wa hayo maneno ambayo wewe unahitaji. Labda kwa mfano hapa, mfano mwingine neno growing unahitaji upate synonym yake, basi unakuja kwenye thesaurus growing, unatafuta hapa, unaweza ukaamua badala ya kuandika growing ukasema increasing, si ndio? Una right click, una insert, neno linakuwa increasing every day badala ya growing every day. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya hiyo thesaurus. Lakini word count, unataka kujua maneno mangapi? Uzuri ni kwamba Microsoft Word inakuonesha hapo kuna maneno mangapi, inakuonesha kabisa hapa tuna maneno 89, lakini pia unaweza ukacount, inakuletea count, inakuletea maneno yapo 89. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu vichache ambavyo kwa kuanza vitakusaidia kwa ajili ya kuanza kuitumia Microsoft Word vizuri, na katika masomo mengine yajayo nitakuelekeza vitu vingi zaidi ambavyo vitakufanya uweze kuimaster vizuri Microsoft Word na ukawa mzuri zaidi katika kuitumia na kufanya shughuli zako mbalimbali.